Mpenzi mtazamaji, ni kusalimu tu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pili, nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi chetu kizuri ambacho kinatuweka sawa katika hali ya kuendelea kujua mambo mengi kuhusu maisha yetu, kuhusu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, kuhusu ile nguvu ya tofauti ambayo Mungu ameiweka ndani yetu, ameiweka kwa maisha yetu. Langu jina ambalo nimepewa na Mungu ninaitwa Buludoza ya Yesu Kristo. Buludoza ya Yesu. Ukisema hivyo utakuwa hujakosea. Ama hakika ninamshukuru Mungu kwa kibali hiki, kwa neema hii na kwa wakati huu, kwa kuweza kuniwezesha ili nipate kuzungumza nawe mtazamaji wa Buludoza TV, mambo mawili matatu hasa kuhusu maisha yetu ya kila siku. Na hii leo nahitaji niongee na wewe hasa kuhusiana na kitu kinachoitwa majaribu. Majaribu ni mtihani wa kila siku ambao tunakutana nao katika maisha yetu ya kila siku, majaribu. Lakini nahitaji nikueleze rafiki yangu, ndugu yangu, wewe ambaye umekuwa ukikumbana na majaribu ya mara kwa mara, huo ni mtihani ambao wewe unatakiwa kukabiliana nao ili upate kushinda kwenye maisha yako. Maana siku zote elewa na ukumbuke vizuri sana kwamba bahari shwari siku zote huwa haitoi wana maji safi. Bahari ikiwa imetulia, hata mtu akiingia akaogelea akishinda, usiseme kwamba basi ni mwogeleaji ambaye ni mzuri sana au ni mwanamaji ambaye ni stadi zaidi. No, ni kwa sababu tu bahari ilikuwa haina misukosuko, imetulia. Lakini mtu ambaye anapitia misukosuko ya hapa na pale na akapatikana, basi jua huyo hana ujuzi zaidi katika swala zima la kimaisha. Ndiyo maana halisi ya usemi usemao kwamba bahari shwari siku zote huwa haitoi mwanamaji stadi. Elewa kwamba siku zote watu wema wamefinyangwa na mitihani ya maisha yenye sura mbaya. Hakuna yeyote ambaye amefanikiwa, ukianza kufuatilia historia yake alikopitia, ukakutana na maisha ambayo ni mazuri au historia ambayo ni nzuri, unakuta uzuri wa maisha yake umefinyangwa na sura mbaya sana. Na elewa kwamba siku zote roho zote zenye urembo siku zote zinafinyangwa na mapito yenye sura mbaya. Amen. Kwa hiyo nizidi kukuelewesha zaidi kwamba majaribu yanapokuja kwako, take action kwenye hayo majaribu, kutatua hizo changamoto ambazo zinakuwa zinakuja kwako kila wakati. Wakati mwingine tunawajua watu wenye majina makubwa. Ninaamini kwamba tunawajua watu wenye majina makubwa kabisa, na lakini hatujui majaribu makubwa walioyapitia. Hatujui majaribu makubwa walioyapitia. Tunawasikia tu wana majina makubwa, ila kuna majaribu mengi wameyapitia. Tunajua umaarufu wao, hatujui hadithi zilizojaa huzuni za maisha magumu walioyapitia. Sikiliza, kila jambo zuri unalostahili kuwa nalo linakuja likiwa limezungukwa na majaribu. Ingawa majaribu ni mtihani, kila jaribu limeficha dhahabu. Kila jaribu ukijaribu kulitazama hilo jaribu linalokuja kwako, ndani yake kuna dhahabu fulani imefichwa. Sikiliza, kila ulemavu umeficha kipaji, kila balaa limeficha bahati nzuri, na kila gumu limeficha tabasamu. Kila aina ya kelele imeficha vigelegele ndani yake. Majaribu ni mtihani kabisa. Sikiliza, wakati mwingine majaribu yanakuja kwako, yawezekana kukuleta karibu na watu au kukuweka mbali na watu, lakini majaribu haya ni mtihani. Kupitia majaribu yako, si vizuri sana uwatie watu wengine majaribu, bali majaribu yako unahitaji kumkabidhi Bwana Yesu ili apate kuyatatua kabisa. Amen. Kuna jambo la pekee kwenye maisha yetu ambalo ukili apply kwenye majaribu ambayo unakutana nayo linaweza kutatua kwa kiwango kikubwa sana hayo majaribu ulionayo, na jambo hilo linaitwa uvumilivu. Sikiliza, uvumilivu ni fadhila muhimu sana unapopitia majaribu. Mvumilivu hula mbivu, Waswahili wamesema mara nyingi sana. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari kama 12, imeandikwa kwamba amebarikiwa mtu ambaye anavumilia majaribu, kwa sababu akisha stahimili atapewa taji ya uzima. Akisha stahimili majaribu yote, imeandikwa kwamba atapewa taji ya uzima ambayo Mungu amewaandikia wale wampendao, ambayo Mungu amewaandikia wale wampendao. Siku zote kwenye jaribu linalokuja mbele yako, wewe jitahidi kuvaa uso wa furaha, afu utasikia amani inakuja kwa haraka sana ndani ya moyo wako. Ukiendelea kuchunguza maandiko, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3, imeandikwa kwamba ndugu wapendwa, mnapopatwa na majaribu mbalimbali, yahesabu kuwa ni furaha tupu, yahesabu kuwa ni furaha tupu, kwa maana mnafahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yako au kwa imani yenu hujenga ustahimilivu. Kwenye uchunguzi wa maandiko, nenda katafute kitabu cha Yakobo, usome sura ya kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 2 na wa 3 na kuendelea pale. Utakutana na meseji nzuri sana inayoelezea zaidi ni kwa namna gani uvumilivu unaweza kuleta amani, faraja, kicheko kwenye maisha yako. Ndugu wapendwa, mnapopatwa na majaribu mbalimbali, hebu yahesabu kuwa ni furaha tupu, kwa maana mnafahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu hujenga ustahimilivu. Majaribu yanaweza kukuinua au kukuweka kwenye mtaro. Majaribu kila mara yanabadili uhusiano wetu na Mungu. Yanaweza kwa upande mmoja kutuweka karibu naye au kwa upande mwingine kutuweka mbali naye. Kiasi cha hofu ya Mungu na ufahamu wetu wa upendo wake vitatusaidia kuamua ni upande upi wa kwenda. Yaani jinsi tulivyo very close, vile ambavyo wewe mwenyewe uko very close na Mungu wako, ndicho kitu pekee kinachoweza kuamua uende upande upi, uanguke kwenye mtaro au uzidi kuinuka zaidi. Sikiliza, hofu ya Mungu inatusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kujua kuwa Mungu anatupenda ni jambo linalotusaidia zaidi. Hofu mbele ya Mungu wetu. Katika kupitia majaribu, Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Nisikilize, katika kupitia majaribu, Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Kuvumilia giza ni maandalizi ya mwanga mkubwa. Sikiliza, baada ya dhiki ni faraja. Baada ya dhiki ni faraja. Haijalishi aina ya dhoruba unayokabiliana nayo, haijalishi aina ya dhoruba hiyo unayokabiliana nayo, unahitaji kujua tu kwamba Mungu anakupenda zaidi, hajakuacha. Wakati kukiwa na wingu zito, jua halionekani, lakini lipo. Wingu likifunika, halafu kajaribu kutoa mboni za macho yako na ulioni jua, usiseme jua halipo, jua lipo. Lile wingu ni la muda, linapita, linapita. Majaribu ni dawa ambazo daktari wetu mwenye hekima anapendekeza kwa sababu tunazihitaji. Nisikilize, majaribu ni dawa ambazo daktari wetu mwenye hekima anapendekeza kwa sababu tunazihitaji. Daktari huyo si mwingine, daktari huyo ni Mungu mwenyewe. Mungu anatuletea majaribu kutuimarisha zaidi. Kuna methali ya Wahaya isemayo, anayekuongoza usiku unamshukuru wakati wa mapambazuko. Sikiliza, ukitazama nyuma na kutafakari mithali ulioshinda, unamshukuru Mungu. Kuna mambo ya kufanya unapopitia majaribu. Kwanza, linda mawazo yako, kwa sababu adui yako mkubwa sana hauwezi kukuumiza kama mawazo yako ambayo hujayalinda yanavyoweza kukuumiza. Ubongo ni uwanja wa mapambano. Mambo mengi ni matokeo ya mawazo. Waza mambo chanya, waza mambo chanya. Kumbuka ushindi wa nyuma. Unapopitia kwenye majaribu, kumbuka ushindi wako wa nyuma na uhesabu baraka. Zamani lilikuja jaribu kubwa, ukapita, na hata tatizo hilo au jaribu hilo na lenyewe likapita. Amen. Usikubali dhoruba ya jana ikuzuie kufurahia juu ya leo. Usikubali kabisa. Ona fursa na uwezekano katika majaribu yako. Radi yenye mwanga mkali inatoka kwenye wingu jeusi. Tukiona matatizo tu tutashindwa, lakini tukiona uwezekano katika matatizo tunaweza kuwa na ushindi. Majaribu yape maana nzuri. Majaribu ni dawa. Majaribu ni mwalimu. Maisha ni chuo kikuu cha mwenye hekima. Mateso ni profesa wake. Tunaweza kusema maprofesa wa chuo kikuu cha maisha ni matatizo, kushindwa, dhiki na karaha. Jikumbushe kuwa na Mungu yuko karibu na wewe. Jikumbushe mara kwa mara jambo hili, kuwa katika lolote unalowaza, lolote unalofanya, Mungu yupo karibu na wewe. Inapoonekana Mungu yuko mbali, jikumbushe kuwa yupo karibu. Ukaribu si suala la jiografia. Mungu yupo kila mahali. Hata kwenye hilo tatizo lako yuko anakutazama tu. Majaribu ni mtihani ambao unatakiwa uzingatie kufanya vizuri, kujibu vizuri, ili upate kushinda na sio kushinda. Mungu